Bwana atakao kuletea neno leo, atubariki, atuambie vile Mungu anasema na yeye, na Bwana atawabariki. Karibu sana mtumishi wa Bwana. God bless you. Karibu sana.
God bless you, man of God. God bless. God bless you. God bless you. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Nawasalimu tena watu wa mji wa Kenyatta Market kwa upendo wa Yesu Kristo na uzima ambaye tumepatiwa bure siku ya leo. I am the man of God, I am the prophet David of the Sound of Revival International Ministry, the ministry of Commanding Faith. We are here as a one reason, to stand with our family and to stand with our nation, to stand with the marriages and also business by the grace of God. We are here for the one reason, to declare the goodness of God in our nation, to the grace of God the Father, the Lord Jesus. So I'm so happy to be upon this area. Tulikuwa hapa another day na tukaombea mji huu. And I know by the grace of God kuna kitu inaondolewa katika mji huu. Iko uzito ambaye kwa imekalia watu wa mji huu na itaondolewa tu kwa neema ya Yesu. Yesu ndiye anaondoa hiyo uzito wa kila aina. Yeye ndiye anaponya kila magonjwa. Yeye ndiye anafanya kila jambo iwe safi. Leo hii najua kwa neema ya Yesu kuna uponyaji ambao unaenda kushuka area hii. Watu wataponywa, watu wataona ishara na miujiza. Nchi yetu inaenda kupona. Watu kwa neema ya Yesu wanaenda kutoka katika madeni. Let me pray. Father, in the name of Jesus Christ, King of glory, I am here because of you. I am here to proclaim your liberty, Father, to your people and also to the people of this Father town, my Father, Kenyatta Market. And I know, God, there is a wonders and miracle, Lord Jesus, is going to take over. Thank you because of your word, because it is written, your word, Father, is our daily bread. Father, hearken our voice. Father, do your miracles, do your wonders, set your people free, because freedom belongs to you, Jehovah. Freedom belongs to you, Christ. And I know, God, my Father, there is a healing is going to take over, Father, to your people. In the mighty name of Jesus, King of glory, we pray and we do believe. Somebody shout amen. Somebody shout amen. It is good to shout amen so we can shame the devil, because devil is under our feet to the glory of the Lord Jesus. Nataka kuongea kuhusu mtu ambaye alikaa katika hali bali ilikuwa ni hali kali zaidi, bali hali angeweza kujitoa. Hali ilikuwa ni jambo ambayo watu walikuwa wanajikuta mahali pale, kama vile tumekuwa tukijikuta katika Kenyatta. Mtu anajikuta katika magonjwa, ile anajikuta katika hali kali, ile anajikuta katika jambo hawezi jitoa. But to the glory of the Lord Jesus, I know by faith, because of the King of glory, because of the Lord of Lords, there is a wonders, there is a miracles is going to take over. So, man of God, we are going straight to the word of God in the book of John, John 5, kitabu cha Yohana 5 kuanzia 1, John 5 kuanzia 1. Yohana, tusome Kiswahili.
The Bible says, Kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi Biblia: baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Mstari wa pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwao kwa Kiebrania Bethesda.
Amen. Maandiko yanasema Yesu wakati mmoja alisema ataenda Yerusalemu, na pale Yerusalemu kulikuwa na mkutano wa mahali watu walikuwa wanakutana kwa jina lake, palikuwa panaitwa Bethsaida. Bethsaida ni jambo ambayo ni Kiebrania, inamaanisha matuo matano na Kiswahili sanifu, ya kwamba ni vitu tano zimekutana ama makutano tano imekutana. Na pia kuna jina inaitwa Pentecost. Pentecost ni jina ya Kiebrania ambao ni sikukuu ya Wayahudi. So Bethsaida is a place of the people ambayo ilikuwa na gather mahali pale. Yesu akasema wakati huo ya kwamba atatembea kama vile ametembea area hii, ya kwamba amekuja area hii kwa jambo moja, ya kwamba kuna kitu itafanyika kwa nchi yetu na kuna kitu itafanyika katika na market hii ambaye ni market Jehova aliwapatia ili mubarikiwe na muwe baraka kwa watu wengine. Endelea, nasema namna gani mtumishi wa Bwana?
Katika mstari wetu wa pili inasema, na hiyo Yerusalemu penye mlango wa birika wa kondoo uitao Kiebrania Bethesda, leo ina matao matano, ndani yao jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala na vipofu na viwete, nao waliopooza, na wakingoja mji maji yachemke.
Amen. Mahali pale Bethsaida palikuwa ni mahali ambapo watu walikuwa wanakutana, watu wagonjwa, watu vipofu, visiwi, watu wa kila aina walikuwa wanakutana mahali pale ambapo palikuwa panaitwa Bethsaida. Ni mahali wagonjwa wa kila aina walikuwa wanakutana. Mahali pale palikuwa ni mkutano ya viwete, vipofu, visiwi, watu ambaye ni watu wajiwezi, bali watu walikuwa wameparalyze, wote walikuwa wanakutana mahali pale ambaye palikuwa panaitwa Bethsaida. Bethsaida palikuwa ni mahali pa watu kutafuta msaada, msaada wao, ambapo kuna wakati malaika alikuwa anashuka. Baada ya kushuka, ule wa kwanza kuingia mahali pale, yeye alikuwa anapata uponyaji. Lakini naendelea, nasema namna gani mtumishi wa Bwana?
Nasoma mstari wa 4 inasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote. Alikuwa inasema uliokuwa umempata. Namba 5 inasema, na hapo palikuwa na wa mtu ambaye amekuwa awesi muda wa miaka 38.
Pahali pale Bethsaida, mahali ambapo palikuwa panapata uponyaji, kulikuwa na mtu ambaye angeweza, alikuwa mahali pale for 38 years, ya kwamba hakuwa amepata uponyaji wake for 38 years, ya kwamba hakuwa na miaka 38, ya alikaa mahali pale for 38 years without any help, hakupata msaada wowote kwa 38 years, 38 years bila msaada wowote. Kwa hiyo miaka yote hakupata msaada kwa 38 years.
Maandiko inasema mstari wa 6, Yesu alipomuona huu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali. Akamwambia, wataka kuwa mzima? Maandiko yanasema ya kwamba akajua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa Akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi ninapokuja, maandiko inasema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja
Mwingine.
mwingine anaingia anatibuliwa.
Amina. Amina. Maandiko inasema ule jamaa alikaa mahali pale kwa 38 years. Yesu wakati ule alitembea kama vile Yesu anatembea mahali hapa leo. Ule jamaa akasema ya kwamba, akaulizwa unahitaji kupona? Akasema ya kwamba malaika wakati ule anashuka, kuna mtu mwingine anaingianga wa kwanza, anamuruka. Baada ya kumuruka yeye huyo jamaa anapona. Nataka kuuliambia namna gani? Ule jamaa hakujua wakati wake wa kutembelewa, kwa ajili alikuwa anasikia tu nyakati ikifika kila mwaka malaika alikuwa anashuka katika ile maji kwa kila mwaka. Baada ya kushuka mahali pale, jamaa anapata uponyaji.
Maandiko inasema Yesu akamwambia, simama na ujitweke godoro lako uende. Namba 9 inasema mara ule mtu akawa mzima, akatweka godoro lake akaenda.
Amen.
Naye alikuwa na Sabato. Maandiko inasema na Sabato siku hiyo.
Ilikuwa siku ya Sabato. Nataka kuambia namna gani? Ule jamaa ukiangalia, yeye maisha yake alikaa mahali pale, alichukuliwa na watu wao akiwa kijana mdogo, akapelekwa mahali pale, akakaa 38 years bila uponyaji. Na wakati ule Yesu alitembea mahali pale, baada ya kuulizwa unahitaji kupona, yeye akasema, jamani, nikijaribu kuingia katika ile maji, malaika anaposhuka, wengine anakuja, anaingia mahali pale, ananipita. Kuna watu wengi katika maisha kila wakati wamekuwa katika ile hali, wamekutwa katika ile hali na wamewachwa katika ile hali ya kwamba alikaa mahali pale kwa miaka 38 bila msaada, ya kwamba watu wengi wanakuja wanapona, alafu wanamwacha mahali pale. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba watu walikuwa wanamuovertake. Malaika wakishuka mara moja katika ile maji, anasikia kiwete kimeingia kwa maji puu, kikiingia mahali pale mara moja kinapona, kinamwacha mahali pale. Kila mwaka, kila mwaka watu wapya wanakuja wakiwa wagonjwa, wanaingia mahali pale, wanawacha ule jamaa for 38 years. Niambie, kila mwaka kipofu anakuja haoni, lakini anasikia malaika akishuka, anaingia katika ile maji, anaweza kuona. Baada ya kuona, anawacha ule jamaa katika ile hali ile hali mpaka 38 years. Imekuja kuongelesha mtu ambaye amekuwa katika hali moja kwa muda mrefu sana. Wewe ambao ulikuja Nairobi hii, uliingia katika ufalme wa Jehova, uliingia katika biashara, na kila wakati watu wanafanikiwa, watu wanakuacha katika ile hali. Wengine wamekuwa katika magonjwa, wanapona, wanakuacha katika ile hali. Jehova anasema leo hii, siku ya leo ni siku yako ya kujitwika godoro na kutembea. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna ugonjwa Jehova hawezi kupona. Leo hii Kenya tumegonjeka, tumekuwa kama ile nchi ambayo imekaa 38 years katika hali moja, hatutembei. Bali rais akakuja Kenyatta ametuacha katika ile hali tu, wengine akakuja Danieli akatuacha katika ile hali tu, yeye Uhuru alikuacha katika ile hali tu, yoyo Kenyatta amekuja ameenda, yoyo akatuka katika Ruto. Kila wakati, kila mwaka unasema haya, nimekuwa katika ile hali tu, watu wanakuja na wanakupita. Leo nimekuja kutangazia mtu, Katika hiyo hali, katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu anaenda kutolewa katika ile hali. Naongea na wewe ambao ulikuja kwa muda mrefu kama ule jamaa, watu wamekuja Kenyatta Market, wakaja wakakukuta, wakakuwa watee, wengine wakakuja wakakuwa wakubwa, wakakuwa watee. Nataka kutabiria hivi ya kwamba leo hii Jehova anaenda kukutoa katika hiyo hali ya aibu.
Amen.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Neno nasema anaweza.
Anaweza.
Kama ule jamaa, maandiko yanasema siku ya Sabato haungefaa kuguza mtu, angefaa mtu kuponywa, haingefaa mtu kuguswa, lakini maandiko yanasema ya kwamba ule jamaa baada ya kusikia sauti ya Jehova kumwambia jitwike godoro yako na utembee, akaamuka katika ile hali ya shida zake, za hali zake, hali ambayo ilikuwa hatari sana, akaamuka na akaanza kutembea. Nataka kuambia namna gani, kama nabii wa Jehova, nimekuja kuambia mtu katika hii market, ni wakati wako wa kujitwika godoro na kutembea. Bwana anasema ni wakati wako wa kujitwika godoro na utembee.
Preach the word of God.
Yes.
Amen.
Anasema jitwike godoro. Kenya, ni wakati wa kujitwika godoro na kutembea. Kutembea ni kusema namna gani? Hebrews 11 inasema kuhusu shujaa wa imani, watu ambao walitembea na imani, watu ambao waliamini Kristo sana, watu ambao walitishwa na mapanga, wengine hawakutishika, lakini walitembea kwa imani. Imekuja kutangazia mtu, imekuja kuweka mafuta ya kwamba wewe ambao umekaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, natangaza unatoka. Neno linasema in the book of Hebrews 11:29 ya kwamba kwa imani Waisraeli, ya kwamba wakati ule walikuwa wamezungukiwa na bahari, hawajui wafanye nini, hawajui wakimbilie wapi. Musa akawaambia, tazameni leo hii kulimetumwa katika naibu kwetu, leo hii katika jina la Yesu Kristo mtaona muujiza. Musa akatangazia ile mto, isikie jina la Bwana, ile mto ikafunguka. Kwa imani nasema kuna watu ambaye walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hiyo neno iko katika in the book of Daniel 3 ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walipenda Jehova sana, walipenda Mungu sana, walijitoa kwa Mungu sana, lakini waliletewa jaribu ambayo wangeweza kujitoa. Ile jaribu ilikuwa ni jaribu ya moto. Wakaambiwa kama utainamia mfano wa Nebukadneza utarushwa kwa moto. Akaambiwa atarushwa kwa moto, wakaambiwa watarushwa kwa moto. Lakini wale manabii hapana watatu, hapana Shadrach, Meshach na Abednego hawakutishwa na moto. Neno linasema wakaambiwa kama mutainamia mutarushwa kwa moto. Neno linasema vizuri ya kwamba wakasema hata Jehova, hata kama Jehova hatatuacha, hata kama Kristo hatatuacha, hatutainamia hii mfano wa Nebukadneza.
Amen.
Kenya,
Kenya,
hatutainama hata shida zikuwa namna gani. Nasema maandiko nasema hata kama walirushwa kwa moto, hata kama waliingia kwa ile moto, maandiko nasema vizuri ya kwamba kulionekana mtu wa nne katika ile moto.
Wow.
Hapa kuna watu walirushwa kwa moto, hata Hawaendi nyumbani kwa ajili kila wakati wanasikia maagent kwa nyumba, wanapiga pigiwa, wakiambia manyumba itafungwa. Wengine wanasikia masimu, watoto wanafukuzwa shule, wamerushwa kwa moto, wako kwa moto ndani. Wengine wako kwa moto ya magonjwa, magonjwa makali kama kansa, hiyo ni moto. Magonjwa kama kidney failure, hiyo ni moto. Lakini wamesema hatutainamia mfano wa Nebukadneza. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ako ndani ya moto, moto mkali, haujui ufanyaje, haujui kimbilia wapi, haujui utalilia nani, ya kwamba uko katika moto mkali, moto ambaye umekutisha sana miaka na miaka. Hiyo ni moto wa magonjwa, umekutisha kwa miaka nyingi, haujui ufanyaje, haujui kimbilia wapi, haujui ulilie nani. Hiyo moto imekuwa kali sana, lakini nataka kuambia hivi, kuna mtu wa nne ambaye ako kwa hiyo moto, yeye ndio amekuwa akikubeba. Hiyo magonjwa uko nayo si ya kukumaliza. Hiyo hali uko, hiyo moto uko, sio kukumaliza. Hiyo ni kansa, hiyo ni leukemia, sio kukumaliza. Hiyo ni aibu gani, sio kukumaliza. Jehova anasema kuna mtu wa nne katika hiyo hali uko. Yesu anasema katika hiyo hali umeingia, kuna mtu wa nne. Ndiko inasema ya kwamba wakati ule walirushwa katika ile moto, neno inasema vizuri, Nebukadneza akatazama vizuri katika ile moto katikati, akaona mtu akona mfano ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Akasema, ninaona nilionyesha watu watatu, lakini tunaona watu wanne. Huyu mtu anakaa ni kama malaika, lakini si malaika, anakaa ni kama mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Katika ile hali, nataka kusema namna gani? Iwe kuna moto ulirushwa katika hali, magonjwa yamekupeleka katika hali, na kutangazia kuna mtu wa nne katika ile hali. Hiyo hali si ya kukumaliza, haitakumaliza. Jesus. Maandiko yanasema vizuri, hawakujua ufanyaje, hawakujua kimbilia wapi, wakililia Bwana, lakini wakasema jambo moja tu, hata Bwana ukituacha, hata ukiniwacha Jehova Bwana, hata ukiniwacha katika hii hali, hata ukiniwacha katika hii mateso, hata ukiniwacha katika hii magonjwa, hata ukiniwacha katika hii madeni, hata ukiniwacha katika hii hali, Bwana sitakuacha. Walisema hivyo, wakatangaza sitakuacha. Kuna wakati unaweza omba, uombe na uombewe, uombe na uombe. Nebukadneza anawakisha moto tu. Maandiko nasema wale vijana watatu waliomba, walishikana mikono, wakifunga moto, wakisema hii moto isiakishwe, wakisakaomba, wakitangaza ile image isitengenezwe Nebukadneza, wakaitasira, wanaomba tu, na vile wanaomba tu ile image inaendelea kutengenezwa, vile wanaomba tu hali inakaribia, vile wanaomba tu ndio wanaitwa kwenda kuiabudu, vile wanaomba tu wakafikishwa mahali, wakiomba, wakaomba, wakasema tusiitwe, lakini walionekana katikati pale juu. Maandiko yanasema watu wote wakaabudu, wakainama, lakini wale vijana hawakuinama, wakaonekana, lakini wakitasii wakisema tusionekane, lakini walionekana. Wakaomba, wakizidi kuomba, wakasema Bwana tusaidie, hii moto isiwakishwe, lakini moto ikawakishwa tena. Nebukadneza akasema hiyo moto iakishwe mara saba, wakiomba.
Tu wakisema, Jehova, usikubali moto iakishwe, lakini moto ilizidi kuakishwa, moto ikaendelea ikawekwa mara saba. Neno linasema hata wale watu ambao walishika na wale vijana wakiwarusha kwa moto, hata wenyewe walichomeka na hiyo moto. Kwa hiyo waliomba wakisema, Jehova, usikubali turushwe kwa hii moto, usikubali tupitie hii hali. Lakini walijikuta katika ile hali, baada ya mwisho wakashikwa wakarushwa katika ile moto. Baada ya kuanguka katika ile moto, maandiko yanasema hapo ndio Jehova alionekania. Nasema katika ile hali huko, hapo ndio Jehova ataonekania, hapo hapo katikati, hapo kwa hiyo moto, hapo kwa hiyo madeni hiyo hiyo, hapo kwa magonjwa, hapo hapo umefikishwa, hapo ndio Jehova ataonekania, hapo hapo katikati, hapo ndio anaonekania, hapo hapo huko, hapo umefika mwisho. Hata wewe Kenya, nakuambia hiyo hali umefika mwisho, hapo ndio Jehova anaonekania. Na saa kusema anaonekani, kuna mtu amefikishwa mahali, mtoto wako anafanya form 4, haujui ufanye nini, haujui kimbilia wapi, mzee alikimbia akakuacha, haujui ulilie nani, mtoto anafukuzwa, pesa hakuna, lakini nakutabiria katika hiyo hali, hapo ndio naenda kuona Jehova. Wapende wasipende, katika hiyo hali ndio Jehova anaonekana. Yes, neno liko wazi ya kwamba mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Danieli, Danieli mtumishi wa Jehova aliomba sana, akaomba kila siku, anaomba mara tatu, akisujudu, akililia Jehova kila wakati, anaomba akimuita Bwana, akililia Jehova.